Marudio somo la kwanza, salamu. Sehemu ya kwanza, nafsi za umoja. Wa, mimi. Ni, wewe. Ta, ta, yeye. Ta, ta, yeye. Kwa hiyo hapa kuna ta mbili, he na she. Zote matamshi ni sawa, lakini katika kuandika ndio kuna utofauti. Twende upande wa wingi. Wo men, wo men ina maana sisi. Ni men, ni men nyinyi. Ta men, ta men wao. Ta men, ta men wao. Hapa kitu cha kuzingatia, kuna ili neno men ambalo ni neno ambalo linatumika kuonyesha wingi. Ndio maana ukisema wa mimi, lakini ukiongeza men inakuwa wingi, yani sisi. Sehemu yetu ya pili ya marudio ni misamiati ambayo imetumika. Hao, hao ina maana ni nzuri, good. Hen, hen sana. Ma, ma ni kiulizi, ni question particle ambayo inatumika kuuliza swali na ukaa mwisho wa sentence. Loshi, loshi, loshi ni mwalimu. Shushu, shushu, shushu ni uncle. Ai, ai ni auntie. Zaijin, zaijin kwa heri. Chao, chao ni kuita, hiki ni kitenzi, ita. Minzi, minzi, minzi ni jina. Shin, shin, shin ni surname, yani jina la ukoo. Sheshe, sheshe ina maana ni asante, yani thank you. Pongyo, pongyo, pongyo ni rafiki. Mama, mama, hiyo ni mama. Baba, baba ni baba. To, to hii ni adjective, yani ote, ote, yote. To. Bu, bu, bu ni kikanushi, hutumika kukanusha. Sasa twende sehemu yetu ya tatu ambapo tutaona mazungumzo ambayo yanaweza kutumika katika salamu. A anaweza akasema ni hao, ni hao, yani wewe nzuri, yani wewe habari, na maana ndo salamu. Ni hao, salamu, habari. Ni men hao, ni men hao ina maana hamjambo, ina maana hapa anawasalimia watu wakiwa wengi. Ni men hao ina maana habari yenu. Ni homa, ni homa, habari ya kwako, na yenyewe ni salamu, ambavyo tulisema kuwa ma inatumika kuuliza swali. Sentensi inayofuata ni mama, ni mama, ina maana are you busy? Ma ni busy, alafu ma inatumika kuuliza swali. Kwa hiyo anaposema ni mama ina maana are you busy? Sentensi zinazofuata kwa upande wa B ina maana inaweza kawa ni majibu labda. Kwa mfano B amesema wo hen hao, wo hen hao, ina maana mimi ni mzima kabisa. Sentensi inayofuata tena ya B anasema wo puma, wo puma, ina maana I'm not busy. Ina maana hilo linaweza likawa jibu la mwanzo kule ambapo anasema ni mama are you busy? Sentensi zinazofuata za A zinasema wo hema, wo hema, ina maana niko busy sana. Sentensi inayofuata ya A anasema ni da loshi mama, ni da loshi mama, ina maana mwalimu wako yuko busy, kwa sababu Da ni possessive pronoun ambayo inatumika kumilikisha. Loshi mwalimu, ni you. Kwa nasema ni da loshi ina maana mwalimu wako. Ma bize, ma inatumika kuuliza swali. Ni da loshi mama, mwalimu yuko bize. Sentensi inayofuata ya B anasema ta yema. Ta ye ma ina maana yeye pia yuko busy. Ye ni also, yani pia. Kwa hiyo ta yeye, ta ye ma, yeye pia yuko busy. Zai jin, zai jin, zai jin ni kwa heri. Sasa hili neno zai jin tuna ukizai, ukisema zai ina maana ni again, jin to see. Kwa hiyo ukisema zai jin kama see you again au kwa heri. A kuna sentensi anasema ni chao shema minzi, ni chao shema minzi, unaitwa nani? Minzi ni jina, jao kuitwa, ni you, shema nini, what inatumika pia kuuliza swali. Kwa anaposema ni chao shema minzi, unaitwa nani? Sentensi ya mwisho B anasema wajao, ina maana ninaitwa. Kwa anasema wajao, anaweza kataja jina lake. Wajao B, mimi ni B. Sehemu ya nne ya marudio yetu itakuwa ni zoezi ambapo utatakiwa sasa kuangalia tena upya video yako YouTube, kusikiliza kwa makini na kufanya maswali yafuatayo. Haya maswali utayasikiliza, utayasoma, utayajibu kwa kujirekodi voice note, alafu utatuma kwenye grupu la WhatsApp. Swali la kwanza ni chao shema minzi, ni chao shema minzi, unaitwa nani? Swali la pili ni mama, ni mama are you busy? Swali la tatu ni da pengyo chao shema, ni da pengyo chao shema, rafiki yako anaitwa nani? Swali la nne ni menho, ni menho, mnaendeleaje, yani how are you? Kwa hiyo utajibu kwa kurekodi voice note na kisha kuituma. Mpaka hapo ndio tumefikia mwisho wa marudio ya somo letu la kwanza la salamu. Zaijian, kwa heri.